Wadau wa Mfuko wa Taifa wa Bima wa Afya NHIF Manispaa ya Tabora wamelalamikia huduma wanazozipata katika vituo vya serikali kuwa haziridhishi ukilinganisha na vituo vya watu binafsi. Wakizungumza katika kikao chao na uongozi wa mfuko huo mkoa wa Tabora, wamesema huduma zisizoridhisha zinawafanya waone hawanufaiki na uwepo wa mfuko huo. Mwandishi wetu Robert Kakwesi anatuletea taarifa ifuatayo.
Hawa ni wadau wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya wakiwemo walimu ambao bado hawaridhiki na huduma zinazotolewa katika vituo vya serikali.
Unaweza ukaenda hospitali ukaandikiwa dawa, unafika pale kwanza wanakuona kama wewe labda umeenda kuomba ni wa msaada. Wanaweza wakakuacha wakachukua wale wanaokuja na hela zao wakawahudumia, wewe umesimama na makaratasi yako kama vile umeenda kuomba msaada.
Kwamba huduma kwa kweli katika hospitali za serikali bado haijaboreshwa. Mfano katika nizungumzie hospitali yetu ya Kitete, unaweza ukaingia pale asubuhi mpaka saa 4 au saa 5 mtu hujahudumiwa. Kama wanatenga upande wa kuhudumia bima, basi watuone kama sisi watumishi nao ni watu husika na tunapaswa, kwa sababu tunatoa hela yetu.
Unapoenda kwenye hospitali za serikali, bima afya haitusaidii, kwa sababu ukifika pale wanakuambia daktari anayehusika na bima hayupo. Tunakaa kwenye benchi muda mrefu, lakini uzembe unakuja kwa sababu wanajua kwamba wao wameajiriwa na serikali na mshahara wao upo.
Hali hiyo inaelekea kutambuliwa na serikali ya wilaya ambayo kupitia mkuu wa wilaya Suleiman Kumchaya, wakati akifungua kikao cha wadau wa mfuko huo, ametoa onyo kwa watumishi wasiofuata maadili ya kazi yao.
Iko tabia inajitokeza kwa baadhi ya watendaji wa hospitali katika eneo hili la bima ya afya kwamba wanapokuja wanachama na kadi zao wanatumia lugha chafu, ati kwa sababu tu yeye hakuja na pesa, amekuja na kadi. Kwanza, kuanzia leo hii, wale wote ambao walikuwa wakitumia lugha chafu kwa watu wenye kadi za bima ya afya waache mara moja.
Meneja mwandamizi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Emmanuel Adina ametaka kudhibitiwa kwa watumishi wakorofi.
Huduma hii ni muhimu kwa sababu ni chanzo muhimu sana cha mapato kwa taasisi zetu zinazotoa huduma za serikali ambao wanategemea sana kupata ruzuku kutoka serikalini. Malalamiko hayo tunayapata na tunaziomba taasisi za serikali, hospitali za wilaya, mganga mkuu na timu yake wajipange vizuri kuondoa malalamiko haya. Wale watu wachache wasiokuwa waaminifu waweze kudhibitiwa. Tatizo tulilonalo kwamba uwajibikaji bado haujawa mzuri katika taasisi. Tunahitaji waongeze uwajibikaji ili tija iweze kupatikana zaidi na kipato kiongezeke zaidi, ili huduma inayotolewa kwa mwananchi au kwa wanachama wetu iweze kuongezeka vizuri zaidi.
Kikao hicho kilikuwa na lengo la kuelezana huduma zinazotolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya zinazotolewa kwa wanachama mfuko huo na hufanyika kila baada ya miezi mitatu.